Mikwaju ya penalty imeamua, lakini Pini Pini Kamara amesimama katika ubora wake na amedhihirisha ubora wake kwa kile kitu ambacho ameagizwa na kocha wake na kili na wanasimba pia wamedhihirisha, afu mwishoni anakwambia anatumia akili. Pini Pini Kamara.
Kwanza niwapongeze sana klabu ya Simba Sport Club kwa kufuzu hatua ya nusu fainali, lakini vile vile niwapongeze sana management ya Simba, bodi ya Simba, vile vile sitoacha kuwapongeza Simba Sport Club fans. Nikimaanisha nawapongeza sana sana mashabiki wa klabu ya Simba, moja kwa kuiunga mkono klabu yenu, lakini vile vile kwa kuhakikisha mnajitokeza kwa wingi sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, moja ya timu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ukichukua ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, klabu ambao mashabiki wao wanajitokeza kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yao, klabu ambao linapokuja swala la kitaifa mashabiki wao wanajaza uwanja, basi sitoacha kuwataja wana Simba Sport Club. Lakini vile vile nimpongeze sana rafiki yangu, ndugu yangu Idrisa Idi kutokea Geneva Uswisi, ni shabiki na ni mwanachama wa Manchester United, lakini vile pia ni Simba Sport Club. Bila kumsahau ndugu yangu kutokea USA anaitwa Ami. Ami anatokea USA katika maeneo ya Poland huko anafanya kazi kubwa sana. Nikupongeze. Lakini vile vile Jimmy kutokea Botswana, vile vile na kupunguka, bila kumsahau Mr. Lulinda kutokea USA. Nchi zenye maandishi matatu tu leo nazitaja kwa wingi sana. Nchi zenye maandishi matatu tu leo nawataja sana. Ndugu yangu Ami, nakufahamu na kufuatilia vilivyo.
Ndio.
Mimi nasema hongera sana na hongereni sana kwa wanasimba wote kufuzu hatua ya nusu fainali. Bila kumsahau mtani wangu Mama Dorin kutokea taasisi ya Meat Fund ambayo iko DMY pale.
Salamu za pongezi hizo.
Hizi ni salamu za pongezi. Shehe, leo hatuchambui. Leo hatuna kuchambua. Leo ni kuwapa pongezi tu. Miaka 32. Miaka 32 Simba Sport Club kwa mara ya kwanza Simba anaingia nusu fainali. Kwa hiyo leo nichukue fursa hii kubwa kabisa kupitia Bipo TV. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba, wadau wa mpira sehemu mbalimbali kutokea Zanzibar, kutokea Geita, kutokea Morogoro, kutokea Itolwa Singida. Pia nawapongeza sana. Lakini bila kuwasahau ndugu zangu, rafiki zangu kutokea Tanga Tauni, Ngamiani, pia nawapongeza sana. Fans wote wa Simba dunia nzima nawapongeza sana. Ami kutokea USA. Ami kutokea USA nakupongeza sana. Najua uko busy sana na show za 50 Cent, lakini niseme hongera sana kwa kuelekea hatua ya nusu finali ya CAF Confederation Cup.
Ndio maana leo nayo pia unawapongeza au sio?
Hii ni nguo, hii ni nguo ambayo hii sio nyekundu, hii ni damu ya mzee brazo.
Au imepeperusha bendera?
Sitaki kugombanisha watu tena.
Jamani. Wana Bipo mtanisaidia.
Ngoja babu, mbona unataka kunigombanisha watu babu? Hii ni nguo yenye rangi ya damu ya mzee.
Hapo sasa ulipokuwa mjanja Dosa umeficha na kochi.
Aha.
Na koti hili.
Mimi ni sikiliza basi Bipo. Bipo na shida yako ndio hiyo. Unajua nitakukataa. Nimesema leo hatuzungumzi sana. Leo tunawapongeza miaka 32 sio midogo. Inawezekana ikawa ni 70% ya Watanzania wote jana wameshuhudia kwa mara ya kwanza Simba Sport Club kucheza nusu fainali. Inawezekana jana Simba 80% jana wana Simba wameshuhudia timu yao kuingia nusu fainali. Naamini wapo walioshuhudia kipindi hicho, lakini naamini 80% ndio wameshuhudia kwa mara ya kwanza tarehe 9 mwezi wa ngapi? Jana mwezi wa ngapi? Tarehe 9 mwezi wa 4 2025. Ningekuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Achana nayo mambo. Tuendelee ndugu zangu. Tuendelee. Hongereni sana wana Simba.
Jana Almasri kaujua uwanja wa Benjamin Mkapa, hajapita lango kuu, kapita pembeni.
Unajua Bipo, kuna baadhi ya Watanzania tutafikia wakati utakuja kuambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, atakukatalia. Kuna baadhi ya Watanzania itakuja kufikia kipindi nitawaambia moja kituo bora cha habari hivi sasa ni Bipo TV, watatukatalia. Na ndio mimi nasema Bipo TV licha ya kuwapongeza sana nyinyi, lakini nyinyi watakiwa mniombee sana Mwenyezi Mungu aendelee kunipa uhai na afya tele, kuendelea kuwahudumia wana Bipo TV. Ndio maana nikasema mwanafamilia wote wa Bipo TV, kabla hajaanza kusikiliza, kabla hajaanza kumsikiza Dosa, basi asiache comment yake wala asiache kusubscribe channel ya Bipo TV.
Inshallah, inshallah.
Mimi naamini ni kituo kikubwa na ni kituo kizuri sana cha habari. Mambo mengine yote hayo yatakuja kwa wakati. Niliwahi kusema na nitasema. Hakuna mtu binadamu yoyote aliwatarajia Simba na mambo anayoyafanya. Hakuna. Niliwahi kusema moja ya sehemu ambayo Simba wamejipata kwa kiasi kubwa basi ni eneo la goalkeeper. Niliwahi kusema. Lakini niliwahi kusema moja ya eneo ambalo wana Simba wamelipata basi ni usajili wa dirisha dogo ambao ni Elia Mpanzu. Niliwahi kusema, lakini shida bongo watu wana mahaba kuliko taaluma. Watu wana mahaba kuliko uhalisia. Mimi nilisema sitoshangaa Simba kuiona nusu fainali ya CAF Confederation. Sitoshangaa. Moja ya kikosi chake. Lakini sababu nyingine iliyoniaminisha mimi Simba na kwenda nusu fainali, kwa sababu Simba mchezo anaanzia away wa kwanza, anakuja kumalizia uwanja dimba la Benjamin Mkapa. Na kuna mtu nikampa kumbukumbu tena kupitia Bipo TV nikasema moja ya timu ambayo ina faida kubwa kutumia uwanja dimba la Benjamin Mkapa kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba sitoacha kuwataja.
Ndio wamejengewa.
Hataki kusema wamejengewa wao. Lakini nazungumzia kwa takwimu. Kwenye mechi 10 Simba ameshinda mechi 7 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nimesema lakini kuna watu wanaamini Dosa anatumika.
uwanja wao,
Kuna watu wanaamini Dosa, kitendo cha kuwazungumzia Simba kwenye uhalisia wanaonekana kama vile ni mtu ambaye amewasaliti. Brother, mimi sijawasaliti.
Ukweli na uwazi kama Bipo.
Na ndio maana mimi naambia watazamaji, kama wanahitaji habari za ukweli na uwazi watembelee Bipo. Kama wanahitaji ukweli na uwazi basi wasubscribe Bipo. Mwisho wa siku watu leo wananiona mimi kama vile mchawi kusema Simba anakwenda nusu fainali, na kweli amekwenda nusu fainali.
Elia Mpanzu na Darasa Mukwala wameamua.
Nilisema moja ya mambo ambayo watu hawatakuja kuyatarajia basi ni kuja kuwadhibitishia kwamba Elia Mpanzu ni mchezaji wa kariba ya aina gani. Nilisema. Lakini watu wamejijengea utamaduni. Kama we ni Coastal Union basi zungumzia Coastal Union yako kwa mafanikio. No. Leo sina maneno mengi sana Bipo. Kikubwa zaidi nataka niwapongeze wana Simba. Ndugu yangu Idirisa kutokea Geneva Uswisi, hongera. Licha ya kuwa Manchester United inakupa changamoto mpaka hivi sasa nafasi ya 13 ya 14, lakini wana Simba wamekuvisha nguo, leo uko nusu finali.
Mwambie bwana Idi Kubwa anataka kanzu, amenisahau. Bipo amenisahau. Mwambie Dosa, mwambie. Utamfikishia salamu. Lakini kikubwa jana tuliweza kumuona kocha Fadlu Davids kwa mahojiano yake akasema timu yake bado ipo na asilimia 65, yani hata 70 bado haijafika, na amesema ili kukamilisha hilo ampate kiungo namba 10 tena aje yeye na nchi zingine za tofauti wa hapa hapa Tanzania, kiungo mzawa ambaye ndo anamtaka, lakini defense line yake pia anahitajika kuongezeka pia. Mwingine ni mzawa humu humu ndani, kocha Fadlu Davids. Licha ya matokeo, na amesema wana Simba wahitajiki kushangilia sana kwa sababu timu yao ametaja kwa asilimia hizo bado haijakamilika, yupo katika kujenga timu.
Mimi niliwahi kusema kuhusiana na kocha wa Simba, itokee tu ni rehema za Mwenyezi Mungu, lakini naiona kabisa tuzo ya kocha bora inakwenda kwa kocha wa Simba Sport Club. Itokee tu rehema za Mwenyezi Mungu. Wapo watu watanitafsiri tofauti, lakini ndo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini moja ya kocha ambaye amekwenda kuidhibitishia Simba basi ni Mwalimu Fadlu. Braza, wachezaji 13 plus. Leo Simba imekliki. Leo Simba inagombania ubingwa wa ligi kuu NBC. Leo Simba iko kwenye timu 4 bora kwenye bara la Afrika. Kwa sababu timu zinapoingia nusu fainali 4, maana yake hizo ndio timu 4 bora kwenye msimu huo.
Ndio.
Ndio maana mimi nikasema moja ya eneo jingine muhimu kwa Simba basi ni eneo la kocha.
Technical bench.
Technical staff, na ndio maana mwanzo nikaanza kuzipongeza hatua kwa hatua. Kama itakuwa nimesahau technical staff, basi narudia tena kuwapongeza sana wana Simba kupita technical staff yenu. Mimi naweza nikamuita Mwalimu Fadlu ni mastermind. Brother, nazungumza kitu kilichokuwa na uhalisia. Hakuna binadamu wala hakuna mtu yoyote aliyedhamiria kwamba Simba leo hii itakwenda hatua ya nusu fainali. Hakuna. Na hii yote ni kwa sababu hakuna timu duniani katika assessment yangu nilofanya walosajili wachezaji 10, 15 plus afu timu hiyo ikakliki kwenye msimu huo. Niliwahi kusema kupitia Bipo, nimefanya assessment Chelsea, nikafanya assessment kupitia timu yangu ya Manchester United, nikaenda Barcelona, nikaenda PSG, nikaenda Dortmund. Hakuna timu yoyote.
Vanessa Man U anahangaika kote kote huyo.
Mimi ni Man U brother.
Anapata tabu kote kote.
Brother, mimi ni Man U damu. Man U damu. Na fainali yangu ya kwanza kuiangalia kwa ni 99 hiyo. Teddy Sheringham, Dwight Yorke wanakwenda kutupa UEFA Champions League. Tunakwenda kubeba treble. Hapo watoto 2000 hawapo duniani.
Dosa amechangamka kweli kweli kama kapata ushindi yeye.
Lakini waambie, huu ushindi wa Simba sio kwa ajili ya Simba tu. Lakini sio kwa ajili ya Namungo, wala sio kwa ajili ya Coast. Huu ushindi wa Simba ni kwa ajili ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waliokuwa nje ya nchi na waliokuwa ndani ya nchi.
Sasa hivi hamshindani hela.
Lakini huu ushindi wa Simba ni kwa ajili ya Afrika Mashariki wakati na kati wote. Ndugu zangu wa Kongo kutokea Goma hapo, nafikiri mnatufuatilia vizuri sana. Hongereni sana wana Simba. Sana.
Umelisahau jambo moja. Kocha Fadlu amesema anahitaji kiungo namba 10 tena mzawa Mtanzania. Hii inaweza ikienda kufanikisha lile tetesi ambayo inaongelewa sana hapa nchini Tanzania. Faisal Salum kutokea Azam FC alikuwa mchezaji wa zamani wa Young African, anaweza akajiunga katika akawa nyekundu na njano na nani na nyeupe. Wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka.
Mimi ubora wa Faisal Salum naujua vizuri sana kutokana na mimi pia ni muumini wa mpira wa miguu, lakini pia nilipata bahati ya kucheza kwenye hizo position za katikati na pembeni. Moja ya my favorite player basi ni Faisal Salum. Siwezi nikaacha kumtaja. Lakini Faisal Salum ana sifa na ana deserve kucheza timu zozote kubwa kwenye bara la Afrika. Kama wewe unaona timu yako ni kubwa kwenye bara la Afrika, basi ujue Faisal Salum anaweza akaichezea timu hiyo. Na ndio maana leo sio ajabu kuona klabu kama ya Yanga, klabu kama ya Simba kuhusishwa vikali kumhitaji Faisal Salum kwenda kucheza kwenye timu zao. Brother, ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji ambaye mchango wake, namba zake hazijawahi kupishana. Alichokifanya msimu uliopita na anachokifanya msimu huu, kwangu mimi naweza nikasema as the same.
Top assist.
Top assist master. Anaweza akazidiwa na wachezaji ambao wametoka kwenye mataifa makubwa. Wapo kina Pacome wanaweza wakamkimbiza. Wapo kina Stefano Aziz Ki. Lakini nitoshe kusema moja ya wachezaji wazawa waliokuwa kwenye kiwango kikubwa hivi sasa, basi siwezi kumwacha kumtaja Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo sitoshangaa kuona mwalimu wa Simba anahitaji namba 10. Na mimi pia ningekuwa katika mtu wa ushauri wa mpira wa miguu hususan kwenye klabu ya Simba, basi ningependekeza Faisal Salum aende akacheze kwenye hivi vilabu viwili kati ya Yanga au na Simba kimojawapo. Mapenzi ni ya kwake mwenyewe.
Mo atie bilioni amchukue.
Sio Mo tu, hata JSM anaweza akapambana kumrudisha Faisal Salum kwenda kucheza Yanga. Brother, Yanga na Simba malengo hivi sasa sio ligi kuu ya NBC. Yanga ameshachukua ubingwa wa NBC zaidi ya mara 29.
Ameumia ishi.
Simba ameshachukua ubingwa wa ligi kuu zaidi ya mara 25. Sio mgeni. Hivi sasa Watanzania wanahitaji eza Simba eza Yanga mmojawapo alete ubingwa wa CAF Champions League. Mmojawapo alete ubingwa wa CAF Confederation. Na mimi naona kwenye miaka miwili mitatu ijayo kuna timu italeta ubingwa hapa nchini Tanzania.
Ikiwemo Simba.
Nimesema kuna timu. Usake, ngoja basi.
Simba una
Ndio maana nikasema Bipo nitakukataa.
Simba yuko nusu fainali.
Simba yuko fainali sawa, lakini na mimi pia umeniuliza swali zuri, umesema swali zuri. Mpira ni process ndefu. Moja ya sehemu ambayo ilikuwa inawasumbua wana Simba kwa muda mrefu sana, basi ni hatua ya kuvuka hatua robo fainali kwenda nusu fainali.
Wanakutana na
Sikiliza, ngoja basi, nimesema moja ya sehemu ambayo wana Simba wameishi zaidi ya miaka 35 ni kutoka hatua robo fainali kwenda nusu fainali. Na ndio maana ukisikiliza maelezo ya nani, ya Salimu Try Again, sijajua hivi sasa ana nafasi gani ndani ya Simba Sports Club, lakini naamini inawezekana ni mwenyekiti wa bodi, si ndio?
Ndio, ndio.
Inawezekana nimesema, au ni mjumbe kwenye mambo mawili, ni mjumbe wa bodi.
Ni mjumbe.
Anasema ndoto yetu ya muda mrefu imetimia, malengo yetu ya muda mrefu yametimia. Malengo yao ni yapi? Yalikuwa ni kutafuta kucheza kwa namna yoyote kuhakikisha kwenda kucheza hatua ya nusu fainali, na wamefanikiwa. Inshallah, sitaki kuwatia pressure sana kuhakikisha kwamba wana Simba lazima warudi na kombe. Niwaambie wana Simba, mpo kwenye hatua kubwa, hatua ambayo Watanzania wanawaangalia, hatua ambayo East Africa Mashariki na Kati wanawatazama. Kwa hiyo nendeni mkafanye kadri ya uwezo wenu. Mimi naamini mchezo ujao utakuwa ni mchezo mgumu sana. Moja, kwa sababu mnaanzia nyumbani mnakwenda kumalizia away. Lakini hapa hapa pia tuwaambie wadau wa Bipo TV na Watanzania wote, familia ya Bipo, kama kuna pata kuwa na namna ya kwenda South Africa kwenda kuishuhudia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya wale jamaa, sisi tuko tayari.
Tukafuzu na Simba.
Tukaandike historia.
Tukaandika historia ya Simba.
Sio tukafuzu na Simba, tukaandike historia.
Kama tumevuka.
Kwani mimi ni Simba brother? Mbona wewe unanilazimisha kwamba mimi lazima niseme tumevuka?
Si Simba amevuka?
Simba ndo anavuka, nimesema twende tukaandike historia pamoja.
Simba ndo anavuka.
Ndo, na bahati njema hivi sasa inawezekana kama taarifa zangu ziko sawa sawa, nimesikia South Africa hakuna visa.
Tunapenya pale mchawi ID tu wa Tanzania.
Watu wapo. Azim Dewji yupo, GSM yupo, Tajiri Mo Dewji yupo.
Mwambie, mwambie.
Lakini kuna watu mbalimbali wadau wa soka mpira Tanzania wanaweza wakaamua kufumba macho, bana Dosa, kwa namna moja ama nyingine tunatamani na wewe uende ukashuhudie Simba yetu ikifuzu hatua ya nini, ikichukua pointi wapi, ikifuzu hatua ya nini, ya nusu ya fainali katika ardhi ya Madiba. Inawezekana.
Kwa sababu unaiongelea fact Simba.
Asio naiongelea fact Simba, mimi nazungumzia mpira kwenye uhalisia brother.
Ndio. Ndio. Jamani, si ndo fact zenyewe hizo sasa.
Sasa umesema Simba, kwani Coast sizungumzie vizuri au Yanga sizungumzie vizuri?
Koko tuombe tukaungane na Simba South Africa.
Tumesema
Si ndo tukaeke historia wakiwa Simba wanacheza.
tukaandike historia kama itawapendeza wadau wa Bipo.
Tuungane na Simba kama Watanzania.
Tanzania, ngoja, Watanzania wapo zaidi ya milioni 60. Ikitokea tugawane tu mara mbili. Milioni 60 gawanya kwa mbili inabaki milioni ngapi? 30.
30.
Watu 30 watoe buku buku. Si hatuendi South Africa.
Tunaenda shehe, tunaenda na kurudi na kahoteli kali.
Tunachambua mpira South Africa kwa Madiba. Unasemaje?
Pale pale kwa Madiba.
Tunakwenda inshallah. Tunaombeni wadau kama itawapendeza, kama itawafurahisha kwa namna moja ama nyingine, kituo cha Bipo kitafurahishwa. Sio kesi. Watu milioni 30 bukubuku tunakwenda, tunarudi, tunalala pazuri.
Tunaenda shehe. Namba ziko chini hapo, mtaweza kumcheki Dosa. Hizo hizo matangazo utaweza kucheki kwa namba ya simu ambayo inapita hapo ili kuweza kwenda mbele zaidi. Sasa naomba niame kwenye topic, maana nisije anasema ninamchomesha sana. Naomba niame kwenye topic, tuhamie katika mchezo wa leo. Young African anakipiga dhidi ya Azam FC Chamanzi pale majira ya saa 1. Mchezo ambao utenda kuamua at least kupunguza ukali kuelekea kutetea ubingwa wa Young African. Dosa.
Hapa kwa Simba umemaliza.
Nimemaliza kaka hapo.
Shei, hili ni jambo la kitaifa.
Nisikilize sasa, nisikilize Dosa. Mbona haraka? Kuna siku 10 mbele kabla ya mchezo tutakuja kuzungumzia kwa Madiba Simba anakwama sehemu gani. Andaa hizo nondo kwa sababu leo mwenyewe ulivyoanza umeniambia umetoa salamu za pongezi.
Ni kweli.
Kwa hiyo basi tubaki kwenye msimamo wetu.
Jamani wadau wetu leo mtatusamehe, leo hatuchambui sana.
Tuchambui sana.
Miaka 32.
Afu mbona unawakimbia Yanga Dosa?
Asi wakimbii, nimesema hili ni jambo la kitaifa.
Na jambo la kitaifa Ihefu yumo, Singida Black Stars yumo, na Simba naye yumo. Si ndio? Na ndio maana asubuhi kabla ya mechi nilizungumza kupitia Clouds FM nikasema kitendo cha Arsenal kwenda kumfunga Real Madrid goli 3 ametuonyesha mapinduzi makubwa wadau wa mpira kwamba kila timu inaweza ikafuzu nyumbani kwake.
Ndio. Sawa Dosa.
Lakini nimpongeze goalkeeper wa Simba. Leo nitapongeza tu she. Kama walikuwa wanajiandaa kwa uchambuzi leo watanisamehe.
Siku 10 bado mbele.
Siku 12 tutachambua sana michezo. Lakini kwanza niwapongeze sana watani zetu. Kazi kubwa mliofanya. Miaka 32 sio michezo. Lakini wanabipo kupitia mchezo wa jana Simba Sport Club imeingiza zaidi ya bilioni 2 na something.
Wewe unataka kudili na Simba tu. Yanga baada ya mechi ikiisha.
Kupitia mchezo wa jana Simba kupitia kwa mwekezaji wao amezeni zaidi ya milioni 500. Lakini bado palikuwa na goli la mama.
Milioni 60.
Mama ametoa milioni 60. Kwa hiyo kwenye hizi hela zote wana Simba wakiamua jamani tunakata hapa kidogo Dosa aende South Africa, naenda siendi.
Unaenda shehe.
Basi Ahmed Ally nipelekee taarifa kwenye uongozi wa Simba. Hao ndio itakuwa uchawa wenyewe huo. Shehe, kila mtu ana chawa wake.
Wewe si unataka kuzungumza fact ya mpira.
Sikiliza shehe.
Wakiharibu sauzi tunawachana.
Tunawachana.
Mmezingua, kwa nini mwanzishe Ateba?
Eda Mkwala umeiona? Unajua natamani nichambue lakini naona muda utoshi. Lakini Eda ya Mkwala umeiona?
Mimi niseme asubuhi kesho naamka na wewe Dosa.
Penalty ya Mkwala umeiona? Lakini Pimpin Kamara sina namna ya kukufikia. Lakini naamini salamu zangu utazipata kutoka kwa kapteni wa timu Mohamed Hussein Tshabalala. Licha jana kutokuwa kwenye kiwango bora, lakini kwa namna moja ama nyingine umewasaidia sana Simba Sports Club. Lakini vile vile Elia Mpanzu umeonyesha kwamba umekuja kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuwavusha Simba kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mchango wako umeonekana vizuri sana. Wachezaji wote by the way wote wamecheza vizuri sana. Lakini kwangu mimi man of the match alikuwa ni goalkeeper wa Simba Pimpin Diarra, na inawezekana akawa goalkeeper bora wa ligi kuu msimu huu. Sijui, lakini inawezekana. Hapa pia watu wataniambia michawa. Wakati Ley Matampi wa Coastal Union msimu uliopita alipewa kipa bora baada ya kuwa na clean sheet nyingi kuliko Djigui Diarra. Na mpaka sasa zimebaki mechi chache. Pimpin Kamara anaongoza kwa clean sheet. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Pimpin Kamara hastahili tuzo ya goalkeeper bora msimu huu.
Screen protector anakosa tena.
Tuombe Mungu kwa sababu vitu vingi vinasababisha mtu apewe kipa bora, lakini kipengele cha kwanza ni kiwa na clean sheet nyingi. Kwa hiyo tusubiri tuone, ila imani yangu, upeo wangu mdogo, naamini safari hii itakuwa ni zamu ya Simba Sports Club kuchomoza katika tuzo za ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo nyingi zaidi eh?
Nyingi zaidi.
Sijajua, lakini mimi nimeziona sana kwenye kiungo bora, mchezaji bora na goalkeeper bora. Hizo ndo tuzo ambazo naziona sana kwa upande wa Simba Sports Club. Hongereni sana wana Simba kwa sababu wengi sana wananitumia message DM yangu, mbona utupongezi? Kwa nashindwa kumpongeza mmoja mmoja, lakini rafiki yangu Ami kutokea USA Portland huko, nakupongeza sana brother, umetisha. Ha? Idrisa Geneva. Hii ndo Tanzania brother.
Mwambie Idrisa anataka.
Idrisa Idi Bipo TV.
Mwambie Bipo ulivyomfanyia hajapenda.
Bipo TV anakwambia kama mvua inyeshe kote, si ndio?
Mwambie. Mwambie.
Idrisa Bipo TV anakwambia kama ni mvua inyeshe kote, usio kama mvua za Tanzania zinanyesha, mvua za Dar es Salaam zinanyesha Mbagala alafu Magomeni hainyeshi.
Uwanjani hainyeshi.
Simeona jana Kariakoo yote mvua, lakini kuna taifa mvua hamna.
Ilikuwa balaa jana. Ilikuwa mtihani jana.
Watu wameweka mbuzi kwenye nyaya za umeme. Watu wameingia kinyume nyume namna hii.
Watu wameingia kinyume nyume. Na mgeni kapata uchochoro mwingine.
Bwana, wadau wetu wa Bipo TV, leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kutoa pongezi na shukrani. Mambo ni mengi kweli kweli. Mchezo wa Yanga nafikiri mtanisamee sitaugusa leo, ila baada ya mechi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuelezea vizuri mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Lakini naamini msiache Mashabiki wa Yanga tusiache kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu, kwenda kuishangilia timu yetu. Mchezo hautakuwa mrahisi, ila imani yangu, mapenzi yangu, dua zangu, naona kabisa Yanga anakwenda kushinda huu mchezo. Kwa hiyo wana Bipo TV, wana Simba, kama nilivyosema awali, kama itawapendeza na mimi itakuwa ni mara ya kwanza kupanda ndege kwenda South Africa. Sije kupanda ndege brother. Na watu wanaweza.
Wanaweza kaka.
Simba sina watu.
Ndio.
Watanzania sina watu. PM wa nchi ni Simba. Wanajua hilo?
Mimi sijui, mimi nakusubiri wewe uongee ukimaliza.
Na ngoja basi, naibu waziri wa michezo wa nchi ni Simba.
Wewe ndo
Jana kakaangu waziri kutokea Tanga Juma Aweso amevaa uzi wa Simba Sport Club. Mbunge wetu, waziri wetu kutokea Tanga amekula uzi wa mnyama. Ha? Lakini wapo wengi, wapo kina January Makamba mheshimiwa, wapo wengi sana. Wakiamua Bipo TV kwenda South Africa, tutakwenda na wewe. Kuanzia leo ngoja nikwambie, omba dua. Mtume anasema tahadhari haisaidii kitu chochote mbele ya kadari za Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Omba dua, tunaweza tukapata wadhamini na sisi tukaenda South Africa.
Inshallah, inshallah.
Asante.